Asilimia 10 jamani imerudi, na sasa hivi imerudi kwa njia iliyo mufti kabisa. Wote wanaohusika asiyehusika na show ashuke. Sasa hii ni kwa wote wanaohusika na show ndugu yangu. Sasa gazeti la leo la Majira linasema hapa, CRDB kusimamia mikopo ya asilimia 10 ya fedha za halmashauri. Habari umeweka ukurasa wa 4, lakini habari vile vile tena inaangaziwa na gazeti jingine, ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumatatu Februari 10, 2025, na limeweka habari hapa linasema mikopo ya asilimia 10 yarejeshwa kivingine. Mchengerwa aonya vigogo kuchomeka vikundi hewa. Nyinyi vigogo wenye vikundi vyenu hewa, ole wenu. Sasa wakati akizungumza haya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa anasema bilioni 234 zinakusudiwa kupelekwa kwa wananchi kwa njia mbili za utoaji mikopo hiyo ambazo ni kupitia benki kwa halmashauri 10 na mikopo iliyoboreshwa kwenye halmashauri 174. Akizungumza Februari 7 jijini Dodoma hapa kwenye hafla ya utiaji saini mikataba hiyo kati ya halmashauri 10 na benki tatu za utoaji mikopo hiyo inayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani, Mheshimiwa Mchengerwa amesema kila mmoja afuatilie fedha hizo kuhakikisha zinashuka kama zilivyokusudiwa kwa walengwa ili zikabadili maisha yao. Weka maneno hapo Uncle BK.
Kwanza tuipongeze serikali. Tuipongeze serikali kwa kuja na jicho la tatu katika swala hili la mikopo. Tumeshuhudia matukio mengi sana huko nyuma. Unajua hii mikopo Al Mohamed, kulikuwa na baadhi ya viongozi walikuwa wanaiendea vibaya na wanailetea siasa. Kwa vijana wengi walikopeshwa lakini fedha hazikurudi. Kuna wengine walikuwa wakifanya siasa, lakini vikundi hewa kama ambavyo Waziri Mchengerwa ameliona hilo, kulikuwa na baadhi ya viongozi wanatengeneza vikundi vyao hewa. Kwa hiyo wakifika kule wanachukua fedha, lakini pia walikuwa hawatoi taarifa sahihi kwa wananchi wao. Na wengi zaidi ambao walikuwa wakichakachuliwa ni kina mama, kwa sababu baadhi ya madiwani au viti maalum walikuwa hawaifikishi elimu kwa kina mama wenzao kwamba halmashauri zetu zinatoa 4% kwa kina mama zitokanazo na, kumbuka, ni mapato ya ndani Ni mapato ya ndani yatokanayo na halmashauri husika. Kwa hiyo ndo wanawezeshwa katika hiyo mikopo 10% na serikali kuu inaongeza pia hapo. Lakini baadhi ya watu walikuwa wakitumia vibaya hii nafasi kutokana na nafasi zao. Kwa mimi nafikiri ni jambo jema sana sasa hivi benki kusimamia mikopo ya 10%. Udanganyifu utapungua, lakini pia ule usiasa hautokuwepo, kwa sababu atakayepata mkopo huo atakumbushwa kurejesha ili na mwingine naye aweze kusaidiwa kupitia huo mkopo wa 10%. Zamani ilikuwa watu wasema hizi ni hela zenu wenyewe, hakuna sababu, ukichukua endelea tu. Kwa siasa ilivuruga sana mfumo wa 10% huu kipindi cha nyuma, lakini nashukuru serikali wamekaa chini na wakaliona hilo na wakaweka utaratibu mzuri kwamba anayetaka 10% apitie benki akapate huo mkopo, lakini aandike mpango kazi wake na mchanganuo.
Sawa, nikuulize mchambuzi wangu hapa, unahisi hiyo njia hiyo itakuwa na tija tofauti kama ilivyokuwa miaka ya nyuma?
Al Mohamed itakuwa na tija sana, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa ukishaandika mchanganuo wako unapeleka kwa afisa kwa maendeleo ya jamii, ndio alikuwa anisimamia hiyo. Kwa ukienda pale sasa na wale wana vikundi vyao wanaviangalia. Yaani nyewe mnapeleka andiko lenu kama sisi sijui tunaitwa wamoja nini sijui group. Tumeomba mkopo wa milioni 3. Tuna 1 2 3. Kwa wao wanakaa na zile fomu wanafanya michanganuo. Kwa hiyo pale ndo hapo tu walikuwa wanapigwa, na pale ndo walikuwa wanaambiwa bwana sisi tutakupa hii milioni 3 lakini si unatuachaje? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo unajua unapoandika ile proposal yako ama ule mchanganuo wako, ukisema biashara na ya milioni 5, ukitoa hata shilingi 1000 tu, maanake hutotimiza lengo na mwisho wa siku mtaanza kukimbizana katika marejesho. Kwa hiyo hela zilipotea kwa namna hiyo. Kwa hiyo time nyingine hawa watu walikuwa wakiumizwa na hawa wataalamu ambao sisi tunawatumia tukiamini kwamba ndio msaada wa kuielekeza jamii katika masuala mbalimbali. Yes.
Sawa bwana. Basi kwa Dodoma hapa mimi niwasanue tu, wala nisiwafiche ndugu yangu. Mikopo hii asilimia 10 kwa Dodoma hapa ziko benki mbili ambazo zimeingia mkataba huo kuweza kutoa hizo asilimia 10. Dodoma, wanangu wa Dodoma Jiji. Wanangu wa Dodoma Jiji, yani sio Dodoma Jiji FC, nyinyi wakazi wa Dodoma Jiji no qualify kupata mikopo ya asilimia 10. Benki ni mbili tu, CRDB na NMB, au sio? Ama tumsikize Mheshimiwa Waziri akizungumzia vikundi hewa. Na wewe msikilizaji unasemaje kwenye hilo? Lete message, namba ni 0755 096159, ama weka comment yako hapa. Umezipokeaje habari hizi nzuri? Waziri Mchengerwa.
Rais wetu ni kwenda kuibua Yale yanayowasibu Watanzania hasa wa kawaida kabisa, wanyonge wanaopatikana katika maeneo yetu kote nchini. Lakini hasa amewakusudia Watanzania wenye kipato kidogo, wasio na kipato, wenye kipato cha kati, wenye dhamira ya kunyanyuka zaidi. Na kiwango cha fedha kinachokusudiwa kupelekwa kwa wananchi kwa namna zote mbili. Namna ya kwanza ni ya kibenki, lakini pili, namna iliyoboreshwa kwenye halmashauri ni zaidi ya shilingi bilioni 234. Tutaanza na bilioni 164 na bilioni 70 ipo kwenye mzunguko. Itakaporejea maana yake itaunganishwa na hii bilioni 164 na jumla tutakuwa na shilingi bilioni 234 zinazokusudiwa kwenda kwa Watanzania wa kawaida kabisa wa kule chini. Na Benki ya Biashara ya Uchumi nimekwisha sema kwamba itafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Siha. Halmashauri hizi nyingine 174 zitaendelea na utoaji wa mikopo kupitia serikali kwa utaratibu ulioboreshwa. Ndugu washiriki, leo halmashauri na benki zinatia saini katika mikataba ya utoaji wa huduma ya mikopo, jambo ambalo ni muhimu sana. Kinachofuata baada ya utiaji wa saini ni utoaji wa mikopo. Utoaji wa mikopo lakini kwa ufanisi zaidi, ili kuweza kuleta tija inayotarajiwa ya kwenda kunyanyua uchumi wa taifa letu, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa vikundi mbalimbali vya wanawake, uchumi wa vikundi mbalimbali vya vijana na uchumi wa vikundi mbalimbali vya wenye ulemavu. Nitumie fursa hii kuzielekeza mamlaka za serikali za mitaa kote nchini kuendelea kuchangia fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo hii kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 na katibu mkuu kwa mujibu wa sheria hii ya serikali za mitaa sura namba 290 ya kutoa mikopo kwa walengwa. Niletee taarifa ili niweze kujua kama kuna halmashauri ambayo haijatekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais, haijatekeleza maelekezo haya yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi wakati au katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye lengo la kuwafikia wanawake, lenye lengo ya kuwafikia makundi ya vijana, lenye lengo ya kuwafikia makundi ya watu wenye ulemavu. Vikundi vyote vinavyopokea mikopo hii vinatakiwa kufanya shughuli za uzalishaji na kurejesha fedha kulingana na mipango ya marejesho na mikataba watakayoingia na halmashauri au mabenki. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tulikwisha kubaliana kwamba jukumu la usimamizi wa fedha hizi ni la kila mmoja wetu. Na wakati tunamshauri Mheshimiwa Rais, sisi ndani ya wizara tulijikomiti kwamba hili litaanzia kwangu. Iwapo kutatokea kulegalega kokote, maana yake mimi na wasaidizi wangu ndani ya wizara tutalazimika kuwajibika. Waziri hatawajibika kabla ya mkuu wa mkoa, kabla ya mkuu wa wilaya na wakurugenzi. Nawaambia wazi kabisa. Tumefika hapa kwa sababu walikuwepo Watanzania wasio waaminifu ambao walitafuna fedha hizi wakakopeshana wenyewe, na wengine waliopewa mikopo hawakuwa na sifa ya kupokea mikopo hii. Wako watumishi wasiokuwa waaminifu nao walishiriki kwenye vitendo hivi. Lakini wako miongoni mwetu tulioshiriki kuhamisha fedha, na ndio sababu Mheshimiwa Rais akaamua kuunda timu ya kwenda kulifanyia kazi hili. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kila mmoja ni lazima afuatilie. Hatutegemei kusikia kuna kikundi hewa. Hatutegemei hata kidogo. Na tulipomuomba Mheshimiwa Rais utekelezaji wa zoezi hili, tulijikomiti mbele yake kumwambia kwamba tunabeba dhamana hii ili kusudi Watanzania waende kunufaika, kwa sababu walikaa muda mrefu bila kupokea mikopo. Tumeibeba dhamana hii. Anapobeba dhamana waziri wa TAMISEMI, maana yake wakuu wa mikoa kote nchini mnabeba dhamana hiyo. Wakuu wa wilaya kote nchini mnabeba dhamana hiyo. Wakurugenzi wa majiji, miji na halmashauri mnabeba dhamana hiyo.